Christmas kwa jinsi ulivyoielezea, je, ni special kwa ajili ya watu gani? Tunazungumzia hapa hasa, je, ni special kwa ajili ya Wakristo pekee au mtu yeyote ambaye anaamini au anamwamini Kristo anaweza akawa anahusika katika kusherehekea sikukuu hii? Kwa sababu nimekuuliza hili swali mwanzoni nilishawahi, kuna kitu fulani kilishawahi kutokea, ni kwamba wakati tuko watoto watoto hivi, kuna mwenzetu mmoja tulikuwa tunacheza naye hivi. Sasa siku kama hii ya Christmas kuna ile kununuliwa nguo mpya sijui nini, kula ni nyumbani wanapika mapochopocho sana nini, misosi yani inachafuka, meza inachafuka.
Yeah, pilau kila nyumba.
Tukamuona mtu mwingine, mtoto mwingine pia anafanya hivyo kwao, lakini wa dini nyingine au imani nyingine. Alafu baadaye kuna mtoto mmoja wetu ambaye alikuwa anacheza na sisi pia akamuuliza, kwani nyie ni na nyie ni Wakristo?
Yaani nyinyi na nyie leo ni Wakristo.
Na nyie ni Wakristo? Kwa hiyo hampasi kusherehekea hii sikukuu kwa sababu nyie sio Wakristo.
Na nyie ni Christmas? Aha. Sio Wakristo.
Kwa hiyo nataka kufahamu hapo Christmas hasa inamlenga nani?
Yaani swali lako is very technical. Swali technical sana. Niseme hivi, Christmas ni kwa ajili ya kila mmoja aliyopo ulimwenguni. Unajua watu wana viburi. Watu wana viburi. Watu wana viburi tu, wanataka kuongea ongea tu mambo yao kwa ufahamu wao wa kibinadamu, ila wanasahau jambo moja la msingi sana. Waliumbwa. Na aliyowaumba ni Mungu. Kama Mungu ndio aliwaumba, basi Christmas ni kwa ajili yao. Yoyote ambaye anajua yeye aliumbwa na Mungu, Christmas ni kwa ajili yake. Kwa nini? Kwa sababu Mungu aliamua kumleta huyu muumbaji ambaye aliumba vitu vyote akiwepo yeye mwenyewe ulimwenguni, ambaye ndio anaitwa Kristo. Kwa hiyo Christmas ni kwa ajili ya kila kiumbe ulimwenguni, hata panya, kunguru, nini, wote wanatakiwa washerekee siku ya leo wote, japokuwa wengine sasa wanasherekea kwa kuchinjwa na nini, lakini tuongelee sasa binadamu. Kwa upande wa binadamu, binadamu wote, haijalishi dini yake ni nini. Haiwezi kuwa dini nyingine yoyote kama uliumbwa na Mungu. Lazima uwe wa Kristo. Yaani kama uliumbwa ni Mungu lazima uwe wa Kristo, kwa sababu Kristo ndio aliumba vitu vyote, unless otherwise umkatae. Ukimkataa hiyo ni kesi nyingine. Ila yeye alikuja kwa ajili ya wote walioumbwa kwa neno lake, kwa sababu katika yeye vyote vilifanywa, pasipo yeye hakuna chochote kilichofanywa.
Kwa mafundisho zaidi ya Mzee wa Neema, tufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii, Facebook ni Spirit Word Ministry na YouTube Saa ya Neema TV. Pia usikose kutazama Top TV Plus. Kila siku utajifunza maneno ya uzima kutoka kwa Mzee wa Neema, Pastor Caesar Masisi. Top TV Plus inapatikana kwa wakazi wa jiji la Dar es Salaam kupitia kingamuzi cha Star Times cha Antenna channel namba 116, Continental Decoder channel namba 29 na TV Cables ambazo zinapatikana mikoa yote nchini Tanzania. Top TV Plus, kilele cha mafanikio.